Hii ni Ganaz XG. Karibuni katika toleo letu maalum, tunarekodi tukiwa bustani ya Forodhani hapa mjini Zanzibar. Kuna Gooners kadhaa wamejikusanya kwa ajili ya tokeo la leo. Ni tokeo rasmi kabisa, tulikuja kufanya promo ya channel, lakini vile vile kuna magunas kadhaa wamejitokeza, na leo nawapa nafasi ya kufanya mahojiano na mimi katika kipindi rasmi cha kwanza kabisa kufanywa katika uwanja huu. Kwa hiyo aliyekuwa pembeni yangu atajitambulisha, alafu atauliza swali lake na mimi nitajaribu kuyajibu maswali kadri ya uwezo wangu.
Asalamu alaykum kwanza.
Wa alaikum salam.
Bwana, mimi swala langu moja kubwa kwa kujitambulisha, naitwa Isa, ni mshabiki mkubwa wa Arsenal. Jana washabiki wengi wa Arsenal na waliokuwa si wa Arsenal kwa kiasi kikubwa walikuwa na matumaini madogo sana ya kwamba tunaweza kupata hata draw. Sasa mimi nilikuwa nataka nijue palikuwa pana siri gani hata ile mechi inaonekana ilikuwa si ngumu kwa Arsenal mpaka ilikuwa rahisi kiasi vile tukaweza kuwafunga goli 3 timu kubwa kama ile ya Real Madrid.
Asante sana, ni swali zuri na swali la msingi sana, na nakubaliana na wewe kwamba matarajio ya wengi washabiki wa soka ulimwenguni, sio tu Zanzibar, nasema ulimwenguni, matarajio yao ni kwamba jana Arsenal ingeondoka. Ni hivi, Real Madrid inaitwa Galactico, yani ni timu kubwa sana duniani, imeshinda Champions League mara 15. Kwa hiyo kupitia historia walikuwa ni favorite kushinda mechi ya jana, lakini kilichotokea uwanjani ilikuwa ni very tactical game. Kabla ya mchezo, nakumbuka wakati Arsenal imesha qualify kucheza robo finali baada ya kuipiga PSV mabao 7. Madrid derby bado haijachezwa, mechi ya marudiano tulikuwa hatujui tutakutana na nani. Binafsi nilikuwa napendelea sana tukutane na Real Madrid kuliko Atletico Madrid, na sababu ya msingi ni kwamba Real Madrid inacheza mpira inatoka. Arsenal ina struggle na timu ambazo zinacheza low block na mid block. Real Madrid ni open play kind of team, inacheza mpira wa wazi, inatoka, inashambulia. Kilichotokea siku ya jana ni kwamba Real Madrid wamekuja mchezoni wakiwa na plani ya kutafuta suluhu ili wakashinde Santiago Bernabeu katika mechi ya marudiano, lakini bahati nzuri mpango wao haukwenda vizuri. Ilikuwa na udhaifu mkubwa jana Real Madrid kwenye flanks. Arsenal ilikuwa inafanya mashambulizi, Martinelli na Bukayo Saka walikuwa wameweza kuwapita mara nyingi David Alaba pamoja na beki wa kushoto. Ile ilidhoofisha Real Madrid. Kipindi cha kwanza japokuwa kilimalizika ikiwa ni suluhu ya bila bila, lakini Arsenal ilipata two big chances huku Real Madrid haikufanya threat yoyote. Walipiga mashuti mawili, moja lilipigwa na Kylian Mbappe ambapo liliruka kutoka juu ya mlango, lakini la pili lilipigwa na Vini Junior ambaye goalkeeper aliliokoa. Kiufupi ni kwamba, kujibu swali lako kwa ufupi, Arsenal ilikuwa na game plan nzuri kuliko Real Madrid. Arsenal inacheza mpira wa kuflow, inasumbuliwa sana na timu ambazo ziko kwenye Premier League kwa sababu zinacheza too physical, jambo la kwanza, na jambo la pili zina drop down wakikubali kwamba Arsenal ni superior team kwa wao, hivyo wakishuka wanakuwa na uwezo wa kudefend vizuri zaidi. Madrid hawakuingia hivyo, na hicho ndio kilichowaponza katika mchezo wa jana.
Kwa jina naitwa Khamis Salum Khamis, ni mshabiki mmoja wa Arsenal, na kiukweli kwa gemu ya jana sivyo tulivyotarajia, lakini ndo mpira. Kwa hiyo tumeangalia mpira mpaka dakika 90, tumescore vizuri, tumefurahi kwa sote. Ila Mani bro, nataka nikuulize kidogo, katika kuna baadhi ya wachezaji wawili tuliona kama wamepata
Saka na Rice majeruhi.
injury kidogo, Saka na Rice.
Yeah.
Wewe unazungumziaje habari hii kuhusu wao, kuhusu next game?
Asante sana. Anaulizia mdau wetu anaulizia, je, jana Saka alikuwa na limpa na chechemea kidogo alipotoka, na Declan Rice alikaa chini akatibiwa na kunyanyuka. Hakuna taarifa rasmi iliyotoka kutoka Arsenal, lakini baada ya kufuatilia majeruhi haya ni kwamba Saka alipata cramp, yani misuli ilimbana, na sababu ya msingi ni kwamba hakucheza mpira muda mrefu. Kwa hiyo si jeraha la kuendelea, sio hamstring kama hofu wengine watahofia labda ni recurrence ya ile hamstring aliyoumia na kutibiwa na kukaa juu miezi zaidi ya mitatu. Hakuumia tena hamstring, bali alishikwa na misuli, nadhani ni machofu baada ya kucheza dakika karibu 70 hivi. Kwa hiyo Saka tunaamini kwamba mechi ijayo atakuwa available, lakini tunge prefer apumzishwe, kwani Saka ni key player kwa upande wa Arsenal. Jana magoli mawili ya mwanzo yote yalikuwa ni free kick. Tukumbuke kwamba katika free kick zile alipigwa Bukayo Ayoyinka Temidayo Saka. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana. Tungependelea mechi ya weekend inayofuata apumzishwe na aje kucheza mechi ya marudiano ya Madrid itakayofanyika tarehe 15. Kwa hiyo Saka yuko mzima. Declan Rice kwa upande wake alikwaruzwa bila shaka na meno ya studs za chuma. Alikuwa anaonekana kutoka damu kwenye eneo la ankle, lakini vile vile sio jeraha la mfupa, ni kwamba amechunika ngozi labda kidogo, kama amechanika ni sehemu za juu za nyama. Kwa hiyo vile vile tunatarajia kwamba Declan Rice atakuwa available kwa mchezo ujao, lakini hizi si taarifa rasmi za Arsenal. Taarifa rasmi za Arsenal zitatoka kwenye press conference ya Mikel Arteta itakayofanyika siku ya kesho kabla ya mchezo wa weekend hii. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba hakuna jeraha jipya na kikosi chote kitakuwa tayari kwa ajili ya mchezo wa weekend.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Maalim Musa Ali Amadi. Kwanza tunashukuru kwa kutembelewa na mgeni wetu hapa ambaye kwa kweli tumefarajika, na vile vile tunaomba mambo mengi sana kwake yeye tuweze kuyapata, kama ni mawazo, kama ni majibu, hususan kwa timu yetu ya Arsenal the Gunners, kwa sababu hapa Zanzibar the Gunners ina washabiki wengi, tena washabiki wa kweli, ikiwemo mimi ni mwenyekiti wao kabisa. Yani hapa Zanzibar mimi ndiye mwenyekiti Maalim Musa Ali Hamadi. Sasa naomba nipeleke swali langu kwa mgeni wetu tuliyekuwa naye, na zaidi swala langu litakuwa kwenye usajili. Kwa kweli mara nyingi timu ya Arsenal inatuangusha kidogo na kukata tamaa kwenye suala zima la usajili. Ikiwa leo tumefikia hapa, hususan kwenye ligi kuu tunaona shida tunayoipata, hata hiyo ligi ya UEFA ambayo tunaendelea nayo pia tunaona shida tunayoipata kwa kukosa wachezaji mbalimbali kama vile Sweka na wengineo. Nini matarajio yetu mwaka unaofuata kwenye timu yetu ya Arsenal kwa upande wa usajili?
Kwa upande wa usajili, asante sana. Ni kweli kwamba Arsenal msimu huu imeangushwa sana kwa upande wa usajili, kwa sababu tulitarajia tangu mwanzo wa msimu Arsenal ingesajili striker mpya, lakini bahati mbaya sana hakusajiliwa striker, badala yake akachukuliwa Raheem Sterling kwa mkopo. Raheem Sterling ameshindwa kuperform katika level ambayo ilitarajiwa. Na katika dirisha la Januari Arsenal kwa mara nyingine ilitarajiwa kusajili striker, hasa baada ya kuwa Gabriel Jesus alishaumia ACL, alishaumia goti, kwa hiyo alikuwa hayupo. Tulibakiwa na striker mmoja Kai Havertz, lakini Arsenal hawakusajili striker, na lawama zinaelekezwa zaidi kwa wamiliki akina Kroenke, kwa sababu walirelease paundi milioni 40. Arsenal walibidi mchezaji wa Aston Villa, striker wa Aston Villa kwa milioni 40, Aston Villa wakachomoa. Kwa hiyo hawakusajili striker. Na kweli lengo lilikuwa sio kusajili striker wa muda, lakini tulikuwa tunahitaji prolific striker ambaye uwezo wake utakuwa ni mkubwa zaidi ya Kai Havertz au Gabriel Jesus. Kwa hiyo ilitakiwa itoke fedha kubwa sana, lakini haikuwa hivyo. Sasa nini matarajio? Kikosi cha Arsenal kina nafasi. Ninaposema kina nafasi ni hivi: Premier League unaruhusiwa kusajili wachezaji 26 na ambao wakubwa zaidi ya umri wa miaka 18. Kwa hiyo kwa mfano mwaka huu wachezaji wawili hawahesabiwi kwenye kikosi cha Arsenal, Ethan Nwaneri pamoja na Myles Lewis-Skelly. Nwaneri ana miaka 17 na Skelly ana miaka 18. Kwa hiyo wale hawapo kwenye idadi ya wachezaji 26 wanaokubaliwa kusajiliwa. Kwa hiyo Arsenal imesajili wachezaji 28, 24 kumradhi, na msimu huu utakapomalizika Kuna wachezaji wanaondoka. Anaondoka Kieran Tierney, anatarajiwa kujiunga na Celtic kwa vile mkataba wake umemalizika. Jorginho anaondoka vile vile Brazil. Jorginho amemaliza mkataba, kwa hiyo naye anatarajiwa kuondoka. Thomas Partey kuondoka kwake kutakuwa masikitiko makubwa sana kwa upande wa Arsenal, lakini ukweli ni kwamba Thomas Partey amemaliza mkataba, amepewa mkataba mpya, bado hajasign. Kwa hiyo Thomas Partey ni 50-50. Kwa hiyo iwapo hawa watatu wataondoka na Raheem Sterling amemaliza mkopo na Norberto Neto goalkeeper wa akiba anamaliza mkopo, kwa hiyo nafasi 5 na 2 zilizokuwepo tangu awali, Arsenal katika kikosi chake itakuwa na nafasi ya kusajili wachezaji 7 wapya. Na vile vile kuna wachezaji watatoka Hale End. Tuanzie Hale End. Max Dowman, kijana mdogo kabisa ambaye aliombewa ruhusa ya kuichezea Arsenal akiwa na umri wa miaka 14. Premier League ilimkatalia ruhusa. Safari hii atakuwa ametimiza umri wa miaka 15, kwa hiyo automatic ana qualify kucheza Premier League. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba Max Dowman atapandishwa, lakini hatahesabiwa katika zile nafasi 7 au 6 zitakazotokea kufuatia kuondoka kwa wachezaji hawa tuliowataja. Kwa hiyo Dowman atapandishwa kwa upande wa sajili, hilo litakuwa ni ongezeko. Dowman ni mchezaji mzuri sana. Nakumbuka mechi ya mwisho niliyomwangalia akicheza kwenye robo finali ya FA Cup dhidi ya Manchester United. Max Dowman, wachezaji wa Manchester United walipata yellow card 5. Zote walimchezea rafu Max Dowman, walikuwa hawawezi kumzuia. Vile vile Manchester United waliconcede penalty kwenye mechi ile. Max Dowman ndio aliyopigwa ndani ya eneo la hatari. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tumaini ni kubwa sana. Dribbling yake anafananishwa na Lionel Messi. Kwa hiyo dogo atakuwepo kwenye kikosi cha Arsenal msimu ujao. Na vile vile kuja kwa Andrea Berta kutoka Atletico Madrid, mkurugenzi mpya wa michezo, amekuja na mpango kazi mpya. Ametangaza wazi azma yake ya kumleta Victor Gyökeres kutoka Sporting Lisbon. Kwa hiyo Arsenal inatarajiwa kusaini striker watatu wanaopewa kipaumbele ni Victor Gyökeres au Sesko kutoka Bundesliga au striker wa Newcastle United Isak. Isak itakuwa ni shida kubwa sana kutokana na kwamba Newcastle United watataka fedha nyingi sana kumsajili Isak, kumtoa Isak. Kwa hiyo tumaini langu kwamba Isak itakuwa ni usajili mgumu, lakini Benjamin Sesko au Victor Gyökeres kuna uwezekano mkubwa, na huenda akatokea mchezaji mwingine, striker mwingine nje ya hao, lakini tunachoamini ni kwamba mpango kazi wa Andrea Berta, mkurugenzi mpya wa michezo, ni kuleta prolific striker Arsenal. Vile vile hivi karibuni, kama tulivyozungumza kwenye video iliyopita, Andrea Berta amefanya mazungumzo na mwakilishi au tuseme agent wa Nico Williams, wingi wa timu ya taifa ya Spain. Nafikiri wengi tunamfahamu Nico Williams. Msimu huu hana msimu mzuri, hana rekodi nzuri statistically, lakini ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo matokeo ya mazungumzo hayakuwekwa dhahir, lakini ukweli ni kwamba tayari ikiwa msimu haujamalizika, Arsenal imeshafanya mazungumzo na Nico Williams, ina maana kuna dhamira ya kumleta Arsenal mchezaji huyu. Kwa hiyo kwa ufupi, kuna nafasi 7 zitapatikana. Siamini kwamba Arsenal itasajili wachezaji 7 wapya, lakini naamini minimum Arsenal itasajili wachezaji watatu. Vile vile kuna dogo mwingine Josh Nichols ambaye alikuwa kwenye pre-season tour ya Marekani msimu huu ulipoanza. Bahati mbaya sana Josh Nichols akapata jeraha na akurudishwa kwenye kikosi cha kwanza baada ya hapo. Kwa hiyo huenda Josh Nichols na yeye akapandishwa. Kwa hiyo Arsenal tutarajie minimum tutapata wachezaji watano wapya kwa ajili ya msimu ujao, lakini zaidi tusubiri. Imebakia mwezi mmoja, mmoja na nusu kabla ya ligi kumalizika, na hapo tutapata picha kamili usajili utakwenda vipi.
Asante sana, nashukuru sana kwa majibu yake mazuri mgeni wetu aliyefika. Lakini pia nataka niongeze tena swali moja la kutaka kujua hatima ya beki wetu Calafiori, lini anaweza kurudi au majeraha yake atafika muda gani ili kuweza kurudi uwanjani?
Asante sana. Jeraha la Riccardo Calafiori. Riccardo Calafiori alipokuwa na umri wa miaka 17 18 hivi alipata jeraha baya sana kwenye goti, ACL kama tunavyofahamu, na alikaa juu zaidi ya msimu mzima akitibu goti lake. Sasa kinachotokea sasa hivi goti lake haliko vizuri. Kwa hiyo akiteleza tu au akiupinda mguu vibaya Calafiori, goti lake linampa shida. Lakini kwa kifupi ni short term injury, ni jeraha la muda mfupi, si kwamba msimu wake umemalizika kama vile Gabriel Magalhaes, Kai Havertz, Gabriel Jesus, Takehiro Tomiyasu ambao hatutegemei kuwaona tena msimu huu. Calafiori atarudi, lakini bado hakuna hint atapona lini. Imani yangu ni kwamba hatakaa juu zaidi ya wiki 3. Kwa hiyo kuna uwezekano mdogo mechi ya marudiano ya Real Madrid Calafiori atakuwepo kwenye kikosi, lakini zaidi ya hapo tukimkosa kwenye mechi ya marudiano tumtegemee sana atakuwepo kwenye mechi ya nusu finali. Calafiori ni mchezaji muhimu kama wote tunavyoelewa, kwa sababu anacheza left back na ni aina ya mchezaji tofauti na Myles Lewis-Skelly. Kwa hiyo inapotokea kwamba Arsenal iko mchezoni imekwama, badiliko la kumtoa Myles Lewis-Skelly na kumuingiza Riccardo Calafiori au Ricky Calafiori linabadilisha mchezo, kwa sababu Skelly ni hybrid fullback, anacheza midfield fullback, yani anapanda lakini anaingia kati, hapandi kwenda mstari wa juu, wakati Calafiori yeye anakwenda juu na anafika mpaka ndani ya box, na ndio maana Calafiori ana magoli mawili matatu tayari hivi tunavyozungumza. Kwa hiyo huwa ana uwezo wa kubadilisha mchezo. Kwa hiyo ni mchezaji muhimu sana na tunatarajia kiuhakika kabisa atakuwepo itakapofika nusu fainali. Wadau wanakatisha tu. Tuko katika uwanja wa Forodhani, ni eneo huru.
Asante sana, nashukuru kwa majibu hayo, na sikufikiria kuwa nitapata utamu wa majibu kama haya, lakini pia naongeza tena swali moja la uvumi tuliosikia Mesut Ozil yupo kwenye harakati za kurudi Arsenal. Sasa naomba niulize kidogo, Mesut Ozil anarudi kama nani katika timu ya The Gunners?
Aha, asante sana. Ni kwamba taarifa ya Mesut Ozil kurudi Arsenal si taarifa ya uhakika, na kumekuwa na taarifa kama hizi. Hivi karibuni kulikuwa kuna uvumi kwamba Thierry Henry anarejea Arsenal kama assistant manager. Pia zilikuwa ni taarifa za uvumi. Kwa hiyo binafsi sikupata taarifa yoyote ya Mesut Ozil kurejea Arsenal kwa sehemu ya kwanza, lakini sehemu ya pili Arsenal ina jopo la makocha 13 wanaomsaidia Mikel Arteta. Kwa hiyo tunaamini kwamba Ozil harejei Arsenal katika siku za usoni. Hizo taarifa nadhani ni uvumi tu.
Asante sana kwa majibu yako.
Asante sana.